Mchana nimeona kila kitu.
Umeona nini?
Yaani kumbe wewe umeajiriwa na madam. Lakini unaenda kubeba abiria wengine. Sasa nataka nikuulize swali moja. Yaani wewe ni bodaboda wa familia ambaye ni private au ni public? Lazima nitamwambia madam. Kwa nini uende kubeba abiria na wakati yani ina maana unatengeneza hela nje ya makubaliano ya wewe na madam. Sasa hapo hii swala lazima nimwambie madam hili. Mimi sina kaba.
Amna bwana house boy. Usimwambie madam. Unajua mimi hapa mjini sina kazi. Utaniharibia kibarua.
Ha? Kumbe unaogopa.
Sasa sio naogopa. Hapa mjini naishi kwa ajili ya bodaboda hii. Sasa ukiniharibia kwa madam ndio akanifukuza tena, nitakula wapi mjini babu?
Sasa kama unataka nisimwambie madam,
Ndio.
basi toa chochote kitu.
Sasa house boy pale uliponiona nifanye hela kidogo sana. Yaani hela nilifanya ni ndogo sana.
Ah, sasa hapo unaanza kuleta uswahili. Mimi nimeona kabisa jamaa yule kakupa sijui shilingi 40,000, 50,000, kitu kama hicho.
Hamna.
Alafu hizo hela wewe unataka uzipige peke yako. Kumbuka hiyo ni nje ya mshahara wako.
Kwanza jamaa yule alikuwa anamchukua pale beach. Sio mbali tu, pale beach tu kidogo.
Kumbuka mimi sasa hivi ndo nina maamuzi kwenye maisha yako. Naweza nikaamua kufukuzwa au la.
House boy usifike huko. Nikutie soda tu basi.
Ah, wewe toa sasa hapa ya kutosha. Hapo tutaelewana.
Tie soda. Tuone tunafanyaje.
Hayo si ndo maneno sasa.
Eh bwana, lakini tulindane bwana, tulindane kazini bwana. Mimi nakulinda, kumbuka house boy nakulinda.
Haya ndo maneno.
Chukua hii bwana, alinipa 20 na mimi tula 10 na mimi nimekula 10 basi bwana, wewe toa na mafuta hapo unajua.
Mbona 10,000 sasa?
Eh bwana.
Mbona 10,000 sasa?
Au ni ndogo?
Mbona unipa hela ndogo?
Nipe sasa bwana. Naongeza hapo afu nakupa kubwa.
Ah, we.
Eh.
Naijua hiyo.
Ah.
Jitahidi sasa usio kama bichi. Nasikia.
Nakusikia house boy, lakini tulindane bwana kazini, tulindane mzee.
Haya bwana.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, ozi bora, wewe na mimi bora mama, ua langu la moyo, hayo ni tisa tu, moja jaza pekee. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, ozi bora, wewe na mimi bora mama, ua langu la moyo, hayo ni tisa tu, moja jaza pekee.
Mama Zibo, mama Zibo la e. Yaya Zibo, yaya Zibo la e. Nainua mkono mama oh.
Ziwa la mupenzi wangu,
Kitambaa cheupe sherie.
ziwa la
Nainua mkono bibia e.
ziwa la sheri wangu
Ya pete na kidole nono.
ziwa la
Sheri Zibo, sheri Zibo la e.
ziwa la
Nono Zibo, nono Zibo la e.
ziwa la
Wewe na mimi Zibo la mama oh, oh.
ziwa la mupenzi wangu,
Wala kula moyo shushu.
ziwa la
Mimi nawe Zibo la mama ye.
ziwa la sheri wangu.
Eh. Alo mwanangu Fine Boy mwenyewe yani.
Eh, kaka vipi?
Ah,
Alafu kaka, wiki ijayo natinga.
Wiki ijayo? Umesema wiki ijayo unakuja?
Eh, wiki ijayo mwanangu, kutoka Dar hapo natinga.
Ah, ah. Ah ah ah. Eh. Unakaribia ndugu yangu, unakaribia ndugu yangu yani.
Asante sana kaka, tuko pamoja hapo natinga.
Eh, yani karibu sana. Yani ungekuwa unajua jinsi gani tulivyokumisi mwanangu. Wewe acha tu. Halafu
Eh, niambie.
Usimsahau shemeji yule.
Ah, shemeji yako shaachana naye kitambo, alikuwa hana hata hela.
Mshaachana?
Ah, kitambo sana.
Alikuwa hana hela?
Eh, si unajua tena hana hela.
Ah ah. Kwa hiyo kisa hana hela mwanangu kaachana naye.
Eh, ndio hivyo.
Ah ah. Ah, mwanangu tumekumiss sana mwanangu.
Usijali.
Yaani unakaribishwa mwanangu.
Okay, unafanya kazi gani sasa hivi?
Ah. Kazi zangu ndo zile zile mwanangu.
Ah, kwa hiyo bado unafanya kazi za ndani au?
Ah, mwanangu. Sasa utafanyaje maisha yakiwa magumu? Kazi yote unafanya.
Ah, kwa hiyo mwanangu unakaa unapika.
Eh? Niliamua kuwa houseboy mwenyewe yani.
Okay, poa, mimi natinga muda si mrefu hapo.
Sema fresh mwanangu, unakaribishwa.
Ah, sema sijui zinafikia wapi.
Ah, hilo haina shida. Haina shida hilo fine boy. Halina shida kabisa yani. Wewe ukitaka kufika, yani wewe ukishafika nipigie, nijulishe, mimi nitakuja nikuchukue hapo stendi uje hapa mwanangu.
Ah, utakuwa umetisha sana.
Hamna shida. Mimi sasa hivi hapa naishi na mlinzi tu, madam hayupo. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikia hapa, mimi nikakuonyesha chumba chako ukakaa kwa muda. Ukishajipata mwanangu, ukaona ushapata mazingira yako nini, unaweza ukatoka.
Shukrani kaka.
Haina shida kabisa. Ah, poa mwanangu. Ah, ila usahau mwanangu zawadi nini, mapochopocho nini, usahau kufunga mwanangu.
Ah, mimi na wewe tena usijali wewe.
Ah, nakubali sana. Sawa mwanangu.
Okay, poa.
Ah, fine boy mwenyewe anatinga ndani ya mjengo. Ah, mwanangu yule namkubali sana.
Poa.
Oh, shwari.
Shwari, I say, nimekumbuka.
Mnyama bwana. Ehe.
Bwana saa ngapi au siku asili yangu leo?
Eh, ikawaje sasa?
Au siku bwana?
Eh.
Jinsi aliona na anamchukua mshikaji bichi.
Eh?
Ala.
Yule usube wenu yule.
Awe asubuhi wetu amenikamia mzee kwamba ataka hela maji asiongee kwa madam.
Ehe.
Saa ngapi asile 10,000 yangu?
Yaani yule usube wenu.
Asubuhi wetu yule amekula 10,000 yangu bwana.
Unajua mnamuendekeza kinyama yule.
Namuendekezaje yeye aseme kwa madam anifukuze kazi kwani mimi kasema?
Unajua yule anazingua kabisa. Kwanza yule jamaa hana chochote yule pale, anakaa tu anakula mitungi zake. Unajua nini? Yule anahitaji kuzaba makofi yule, msimuendekeze yule. Unajua hizi dili.
Tatizo nini?
Eh.
Madam anamsikiza sana yule jamaa.
Sasa wewe utaishije? Utakula mali za mada mpaka lini? Lazima hiyo dili ipite pite bana, upige hela bana.
Au nimwachie pikipiki yake mimi sende zangu mjini au sio?
Yaani akizingua mwanangu, huku kuna mishe kibao kule.
Au sio?
Ah, kuna mishe mbona?
Utaniunganisha mzee baba au mbona naogopa?
Yule jamaa anazingua sana, ikibidi yule jamaa uje unishtue siku moja nje nimbamize kweli kweli, yani ajajue kwamba Gona Gona ni nani.
Au sio?
Hii
Mbona kwa na mudu yule au sio?
sasa mi Gona Gona.
Yule au sio mjanja yule.
Ah, yule na mudu.
Uweze.
Unajua mimi nimepitia sehemu nyingi.
Uweze toboa bro. Au sio?
Chaka chaka.
Sawa.
Eh, kwa hiyo mi yule ninavyojua akizingua siku moja wewe nishtue tu mwanangu.
Moja.
Eh, unyama sana bwana.
Nyama.
Eh, amani.
Amani amani.